Leo ninakuja kwenu ndugu zangu na kisa kimoja, kisa cha dada kahaba. Hiki ni kisa cha kweli kabisa cha dada kahaba. Palikuwa na dada mmoja ambaye alikuwa ni kahaba. Wakati alikuwa akipitia maisha magumu na mateso magumu, kipindi cha umaskini, akasema umaskini huu hautaendelea kamwe katika maisha yangu, ni heri niwe kahaba. Dada yule alishawishiwa na rafiki zake, wakamwambia ukiwa kahaba huwezi kulala njaa, huwezi kukosa chakula. Yule dada akaamua kuacha yote na kuanza maisha mapya ya ukahaba. Alianza maisha yale na akaona kuwa yana furaha sana, maana kila usiku alikuwa akivalia manguo ya kikahaba na kwenda katika kumbi za starehe, akila na kunywa, na baada ya yote anaenda kujiuza yeye mwenyewe, kuuza utu wake ili aweze kupata manufaa, ili aweze kupata kidogo cha kuweza kuisaidia familia yake. Aliendelea zaidi na zaidi, lakini siku moja alienda katika kazi yake hiyo usiku wa saa 4, akakaa sokoni, watu wakiwa wanakunywa pombe na kunywa bia za kila namna. Yeye alikaa katika kiti chake wala hakupata mteja hata mmoja. Akawa na maswali, akawa anajiuliza, leo ni nini? Je, uzuri wangu umebadilika? Kwa nini leo sipati mteja? Akawa na maswali mengi sana. Saa 5 zikafika, saa 6. Wakati saa 6, saa 7 zinafikaga, ameshapokea wateja wawili watatu, wale wa fast fast, anajimalizia zake anarudi. Lakini siku hiyo haikuwa hivyo. Saa 6, saa 7, saa 8 zikaenea, hajapata mteja. Saa 9 karibu yake kulikuwa kuna mbaba mmoja, bosi mwenye tumbo kubwa. Alikuwa akinywa tu, lakini alikuwa hasemeshi mtu yeyote. Akamuita yule dada, akasema njoo. Yule dada akaenda akamsogelea. Aliposogea karibu yake, akaongea naye akasema, mimi nataka kutoka na wewe usiku wa leo. Yule dada akasema, ni bahati ya namna gani hii? Mbona nimekaa masaa mengi nipo hapa karibu yako usiniite, unakuja kuniita haya masaa 9. Yule dada alifurahi sana, akasema nimepata mteja, nilifikiri leo nitatoka hivyo hivyo bila kupata hata mteja mmoja. Yule mzee akasema nitakupatia hela yoyote ile unayotaka, unataka ngapi? Yule dada akasema nipe chochote ulicho nacho tu. Yule mzee akatoa lundo ya hela, akamwambia zote hizi nitakupa, nataka tu niwe na wewe usiku wa leo. Yule dada alikubali, lakini kilichomshangaza ni kwamba yule baba alitoa hela nyingi sana, zikamfanya awe na mashaka, kwa nini huyu mzee ananipatia hela yote hii kiasi hiki? Alizichukua zile hela, wakaenda wakafika naye ndani. Walipofika naye ndani, yule baba akasema, mimi sitaki tutumie kondomu ya aina yoyote ile, lakini nataka mechi ya leo tuweze kuicheza hivyo hivyo, mwili kwa mwili. Yule dada alijiuliza maswali mengi sana, akasema huyu mzee anaonekana ana hela nyingi sana na amenipa hela zile ninazotaka, na sio eti nimemwambia nataka hela fulani, lakini alitoa hela nyingi sana akanipa. Alafu yeye anasema hataki tutumie kondomu, hataki tutumie. Kwa nini? Yule dada alijiuliza maswali mengi sana, lakini hakupata majibu. Yule baba akatizama akasema amenipatia hela nyingi sana, siwezi nikazikataa hizi hela. Yule baba akaenda bafuni kwenda kujitayarisha kwenda kuoga. Yule dada akabaki na maswali mengi sana, akasema okay. Lakini ghafla yule dada wazo likamjia likasema, hivi huyu baba ameenda kuoga, kwa nini nisijitayarishe mimi nikavaa kondomu yangu ya kike? Yule dada ni kama roho wa Mungu alimuingia tu, akajipanga akavaa kondomu ya kike. Baada ya hapo yule baba akakuja na presha yake tunakuingia, akaanza kazi, akatoka akamaliza kimoja chake tu akajiendea zake. Yule dada akasema kwa hela zote hizi ameingia kimoja tu, lakini hakujua kwa nini, hakujua kwa nini. Baada ya muda yule dada akaenda kuoga sasa, akaamua achomoe kile kikondomu. Alipochomoa alishangaa sana na kitu ambacho alikiona. Alikuta katika ule mfuko yule baba vitu alivyovitoa, Sio maji ya kawaida, bali alitoa vidudu katika mwili wake. Yule dada alishangaa sana, akawa na maswali mengi. Je, hii inawezekana? Tu vidudu tudogo tudogo tweusi. Akajiuliza, hiki ni kitu gani? Mbona sijawahi kuona kitu kama hichi? Ndipo alipogundua kuwa yule baba hela zote zile haikuwa kwa sababu ya kutoa haja yake tu, hapana, bali ilikuwa ni kwa sababu alitaka auze uzima wake. Alitoa kitu ambacho anajua anamlipa kwa ajili ya uzima wake. Alikuwa amekuja kupanda magonjwa katika mwili wa yule dada. Hakuja bure, bali alikuwa amekuja kupanda magonjwa. Alishangaa sana, akapigwa na butwa, akasema hiki ni kitu gani? Kwa hiyo ndugu yangu, ushauri wangu kwako ni huu. Kuna mtu ambaye anaweza kuja kwako katika maisha yako ukafikiria kwamba anakupenda, akakupa kila unachotaka, ukizani ya kuwa ni mtu mwema, lakini sio mtu mwema. Amekuja kwa dakika chache tu akupe kila unachokitaka, lakini hakikishe historia ya maisha yako imebadilika. Hakikishe tu ya kwamba ameharibu uzima wako, ameharibu maisha yako, ameharibu kila kilicho chako kwa muda mdogo tu, kwa tamaa ya vitu vidogo tu. Ndugu yangu, umejifunza nini katika kisa hiki? Kaa chini ujiulize maswali. Kisa hiki kimekufundisha nini? Karibu uweze kucomment na kushare, tuweze kuchangia mawazo. Mungu akubariki sana. Naitwa Nelson Salumu, ni mtumishi wa Mungu. Nilikuwa hapa kwa ajili ya kisa hiki ili uweze kujifunza na tuweze kusemezana. Unaweza ukasubscribe kwenye channel yetu na kucomment na kushare ili wengine waweze kupata ujumbe huu. Mungu akubariki sana.